Mimi naitwa Chege Chigunda kutoka TMK Wanaume Family. Wakati sisi tunaanza tulikuwa tuna kundi letu Manyema Family. Baada ya kuwa na Manyema Family tukaomba collab kwa Nature ambaye alikuwa anasimamiwa na Said Fella. Tukafanya ngoma moja inaitwa Jinsi Tulivyo, Bongo Records pale kwa Majani. Tukafanya ile ngoma ikatoka ikafanya vizuri kwa wakati ule. Underground sisi wanavyokuwa wanaanza na ngoma inapigwa radio kubwa kama Clouds. Unaanza kujipa matumaini kwamba sasa nimeanza kuiona safari yangu ya muziki. Kwa hiyo Jinsi Tulivyo ilivyofanya vizuri, wakati Nature anajiandaa kufanya launch yake ya album ya Ugali, alikuwa anaangalia washikaji zake wa karibu. Akanichukua mimi, kutoka Manyema Family alinichukua mimi kama Chege. Kutoka Gango Mob alimchukua Luteni Kalama, then alimchukua Swebe, KR, Said Fella. Kwa hiyo tulikuwa kama watu sita. Tukazunguka na ile album mikoani. Baada ya kufika mkoa wa Mwanza, likaja wazo la kuanzisha kitu cha pamoja, tuweze kufanya kitu cha pamoja kama group. Tukaanzisha kundi ambalo lilikuwa halina jina kwa pale Mwanza. Lakini kwa sababu Mwanza tulikaa siku tatu tunajadili jadili nini tuliitaje kundi letu. Swebe akatoa wazo, kwa nini tusijiite wanaume? Alivyotaja wanaume akatoa mfano, sijui wanaume unajua TZR zile zamani, TZR za askari, sisi ni kama TZR, sisi wanaume bwana. Kwa hiyo tujiite jina hilo. Watu tukalipitisha tukajiita TMK Wanaume Family. Basi tukakubaliana na hilo jina la TMK Wanaume Family, tukarudi Dar, tukawapa wenzetu waliobaki kina Dolo, kina nani, tukawapa mawazo hayo wote wakayapitisha. Likawa limeanza kundi, tukaanza na nyimbo ya kwanza ilikuwa inaitwa Nyumbani Nyumbani, ikafanya vizuri sana sana. Ilifanya vizuri kuliko majina ya wasanii. Ikapelekea kwamba show za Dar es Salaam au nje ya Dar es Salaam, show kubwa zile haiwezekani kufanya bila TMK Wanaume Family. Yeah. Kiasi changu cha kwanza kabisa nakumbuka kulipwa kama msanii, yani ambaye nimefanya kazi, nimefanya show nalipwa, ilikuwa ni 20,000, na ilikuwa ni 20,000 katika kipindi ambacho watu wengi wanaweza kashangaa, ni wakati kundi limeshakuwa hit kabisa, TMK Wanaume Family. Tunatamba na Nyumbani Nyumbani pamoja na wimbo mmoja nakumbuka unaitwa Chai. Wakati huo sisi tulikuwa tunapiga show nyingi sana, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, makempu Tandale, Tandika, Mwananyamala, kote tulikuwa tunapiga show za makempu. Kwa hiyo tulikuwa hatujali, tunaweza tukawa tuna show Biafra maybe saa 11 jioni. Saa 1 jioni tuna show tena sijui Mwembe Yanga. Saa 2 tuna show kwenye kempu. Saa 4 tunaenda kufungua kempu sijui wapi. Na kote huko kwa sababu kundi letu lilikuwa na watu wengi kama watu 12, 13, 14. Tulikuwa hatuangalii sana hela. Tulichokuwa tunakiangalia ilikuwa ni kutengeneza msingi wa kile tulichokitengeneza. Kwa hiyo tulikuwa ni wavumilivu wa kile tunachokipokea, ingawa tulikuwa tunapokea kidogo. Kwa uwezo wangu mimi kwa wakati ule na jina langu mimi nilikuwa naona nalipwa sawa. 20,000, 50,000 hapo ndo nilipwa sana. Imeenda hadi baadaye kiwango kikaendelea kupanda, baadaye tukaanza kutoa solo project, tukaanza kutambulika hadi nilivyokuja kutoa Twenzetu, watu wakanijua, nikaanza kubeba begi mimi kama mimi. Mwaka 2006 nakumbuka. Mvurugano wa kundi ulitokea kabla ya tamasha la Mkalinani. Mvurugano ulivyotokea, tulijigawa makundi mawili. Wapo waliokwenda upande wa Nature, wapo waliokwenda upande wa Temba. Kwa sababu wakati sisi kundi letu linagawanyika, kiongozi wetu alibaki pale, alikuwa kiongozi wa kundi ni Temba, ambaye ni kiongozi mpaka leo hii. Kwa hiyo sisi tulibaki na Temba, watu wengine walibaki na Juma Nature. Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo sasa sisi tuliendelea kufanya kazi, tukaletewa proposal ya tamasha la Mkalinani na tamasha likafanyika Diamond Jubilee. Baada ya Diamond Jubilee tamasha likatembea mikoa 10 ya Tanzania. Lakini katika tamasha kuna vitu vilijitokeza katika tamasha lile la Mkalinani. Naamini katika msanii yote ambaye alikuwepo TMK Wanaume, sidhani kama kuna tukio limewahi kumkuta zito kama lililotukuta sisi. Na sidhani kama kuna msanii wa TMK Wanaume anaweza kusahau tukio lililotukuta sisi. Wakati tunafanya tamasha la Mkalinani, sisi tulikuwa tuna wimbo unaitwa Dampaka Moro. Ule wimbo ulikuwa ni number 1 radio zote. Na wakati tunashindana hilo tamasha, tulikuwa tunashindana sisi tuna ngoma ambazo ziko kwenye chat, tunashindana na watu ambao wana majina makubwa kuliko sisi. Kwa sababu walijoin kina Inspector, kina nani, Juma Nature. Wewe unajua Juma Nature alivyokuwa yuko juu. Kwa hiyo tukawa tunashindana, tukajipa moyo, sisi tuna ngoma iko namba 1 bwana, tutashinda, tutashinda, tutashinda. Tumeenda kwenye tamasha, kumbe wenzetu wamejipanga. Sisi tukaenda pale, kuanzia nyimbo ya kwanza tumechezea kopo, pigwa sana kopo. Nyimbo ya pili pigwa sana kopo, pigwa sana kopo. Kopo zina mkojo ndani, kopo zina maji, machupa, nini, vurugu mechi. Nakumbuka hadi Dully alikuwa alivyopanda kuimba Nampenda Yeye na Temba, alikuwa anaimba nyuma ya mgongo wa Temba. Yaani hajitokezi kwa mashabiki.
Kwamba amekuja tukuwakilisha, naimba nyuma mgongo wa Temba, makopo yanapita yanapita, mara Kiara akapigwa kopo, mara hivi. Lakini kwa sababu tulikuwa tunaenda kwa round ya kwanza nakumbuka MC alikuwa Kibonde. Round ya kwanza, round ya pili, round ya tatu Temba akaambia bwana tuachane na mchongo. Wakati huo bado round mbili, nakumbuka zilikuwa kama round 5 hivi. Mimi nikamwambia bwana tushakuja hapa tupige hii kazi. Kwa sababu hao jamaa wanatulipa, tushapewa vyetu, tulipewa magari sijui. Tukakaza tukaenda round ya mwisho sasa sisi tukaenda kuanza na ngoma moja inaitwa Dude la Kimataifa. Nakumbuka wakati napigwa Dude la Kimataifa, mashabiki walisahau kurusha kopo. Wote tukawa tunaruka nao. Tumetoka kupiga Dude la Kimataifa, tukapiga nyimbo moja inaitwa Kazi Ipo, nao ilikuwa juu wakati huo. Watu wakasahau kopo, tukaanza kupiga kazi sasa vizuri. Baada hapo tukapiga Dampaka Moro, tukasilimisha kabisa. Nakumbuka wakati huo alikuwa amekaa Boss Joe na Shigongo kama sijakosea. Walikuwa wanataniana, mimi niko upande huu, mimi niko upande wao, anashinda, wanashinda, wanashinda hivyo wanataniana watu. Sasa ile ilikuwa inatupa sisi changamoto. Tukapiga kazi tukamaliza mchakato, lakini kiufupi haisahauliki kwa sababu sijawahi kuona underground anapigwa kopo jukwaani. Ukimya wa Temba kiukweli mimi Temba naongea naye vitu vingi sana. Naongea naye mpaka ukimya wake, kwa sababu ukimya wake mimi unanihusu na nakutana na maswali mengi sana. Kwa nini unasikika wewe Temba asikiki? Kwa nini Temba atoi solo project zake hata kama amfanye pamoja, why yeye afanye solo project zake? Ni vitu ambavyo vipo kifamilia sana, ni vitu ambavyo viko personal sana kwa upande wa Temba. Amejaribu kunielezea kitu ambacho kinamkwaza, nimemsikiliza, na ni vitu ambavyo siwezi kusema kwamba mimi ndo nielezee problem za Temba zinazomfanya asisikike, nianze kuelezea mimi nitakuwa naongea uongo, kwa sababu Temba ni mtu anayepatikana. Lakini Temba anajua kwamba mimi nasumbuliwa na maswali, anajua na yeye pia anakutana na maswali, na anajua kipi kinachomkwaza, na anajua kwa nini yupo kimya. Kwa hiyo mimi niombe tu, kwa sababu kamera hizi zipo kwa ajili yetu, atafutwe Temba, anaweza kuongea kwa kirefu sana kama atakuwa tayari kuongea. Lakini sio kwamba Temba amekaa kimya kuna sababu labda Chege anasababisha au Said Fella anasababisha au TMK kwa ujumla wanasababisha, no. Unajua mimi maisha yangu na Temba ni vitu viwili tofauti sasa hivi. Temba ana familia, Temba ameoa, ana mke na watoto. Kwa hiyo huwezi jua ndani ya familia kuna nini. Huwezi jua watu waliomzunguka ambao wanaiangalia familia yake wanamwangaliaje Temba, wanaongea nini. Ndio maana nikasema mwanzoni Temba atakuwa na mengi ya kuongea kuhusu ukimya wake. Wasanii wanaofanya vizuri ni wengi sana na baadhi wamewahi kuonekana mwaka jana, wameonekana kina Bright wanafanya vizuri, kina Nandy. Nandy hata sio mwaka jana, ni watoka mwaka juzi, sasa hivi ameshakuwa ni msanii mkubwa tayari. Kuna wasanii kama kina Nchama the Best wameonekana mwaka jana, lakini kwa mwaka huu ulivyoanza mimi nimemuona mtu mmoja anaitwa Engine. Engine ameimba nyimbo moja inaitwa Bayoyo, lakini nasikitishwa na ujio wake alivyokuja kujitambulisha. Amejitambulisha katika mazingira ambayo nafikiri wengi hawajamchukulia serious. Amekuja na mbwembwe nyingi, amekuja na, unajua mtu anayejua huwa hana mbwembwe. Yule amekuja na mbwembwe nyingi, amekuja yeye ni hivi, yuko na Jackline Wolper, yuko it's okay, lakini ni tofauti na mimi ambavyo ninavyomchukulia. Mimi nimemchukulia tofauti sana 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 Engine. Ni msanii ambaye wakati anaenda kutambulishwa na nilivyokuwa nikiona video zake, nikiona kwenye mitandao, sikuwahi kumchukulia kwamba ni msanii. Mimi nilichukulia huyu anataka kutembelea nyota ya Jackline Wolper ili yeye kuweka mambo yake sawa. Lakini baada ya kumsikiliza vizuri, nikagundua kitu kingine kwamba Jackline Wolper hakuwa mjinga kufatana na yule. Yule jamaa ana kitu, afu ana kitu kikubwa sana. Kama anaweza kuwa serious, basi huu ni mwaka wake kabisa. Mimi nimemsikiliza ngoma yake. Nilikuwa naongea na washikaji juzi kina Zero Jule, nikasema, nikawa namuomba Jule, bwana nikatie kipande hiki hapa kwenye ngoma hii ni mpost huyu jamaa. Jana nafikiri nikatie ni mpost huyu jamaa. Unamposti kwa nini? Nikamwambia washeni speaker tusikilize ngoma. Tukawa tunaisikiliza. Nikamwambia mnamsikiliza huyu? Huyu tutakuja kuongea mambo mengine baada ya muda fulani. Kwa sababu ana kitu nimekiona. Kama kuna watu wanamuiga, siwezi kumtaja jina, basi yule ndo anaweza kuiga. Na anaiga wakati huo anaiga, lakini ana chake. Mimi namwekea 100%. Huu ndio mwaka wake Engine. Yeah. Kuumizwa katika kimapenzi, yes.
Nimewahi kuumizwa, lakini sijachukulia kwamba ni swala muhimu sana kwangu, kwa sababu kuumizwa kwenye mapenzi huwa kupo tu na hakuna binadamu ambaye hajawahi kuumizwa, ila tu inategemea umeumizwa katika staili gani. Nafikiri mapenzi mabaya ni yale ambayo unaumizwa ukiwa kwenye ndoa, lakini haya mapenzi ya relationship za kawaida mimi sichukuliagi serious sana kwamba nikiumizwa kwenye mapenzi iniumize mpaka nishindwe kufanya kazi yangu ya muziki. Hiyo huwa najaribu sana kuikwepa, huwa najaribu sana kutoichukulia serious. Lakini unapokuwa kwenye ndoa, unapoumizwa kwenye mapenzi ya ndoa, hiyo ni kitu kibaya sana. Hata kama ni mfanyakazi wa ofisi, wa serikali, wa wapi wa wapi, mwanamuziki, lazima itakuconfuse. Kitu cha mwisho naweza kuambia mashabiki wangu ni kwamba albamu yangu imetoka kama miezi mitatu iliyopita, ipo online. Lakini kitu ambacho nataka kukifanya sasa hivi, albamu yangu ina nyimbo 14, na katika nyimbo 14 ambazo zipo online kwa sababu mimi ni msanii ambaye na rekodi every day na natarajia kuiweka albamu yangu mtaani. Watu ambao wameingia, natarajia kuiweka albamu yangu mtaani, na watu ambao wameingia online na kusikiliza albamu yangu ni kitu kizuri sana, lakini nataka kuwa surprise katika ile albamu ya ngoma 14, albamu nitakayoipeleka mtaani kupitia Max Burudani, nitakuwa nimetoa ngoma 6 ambazo ziko online na kuongeza ngoma 6 ambazo ni mpya. Na miongoni mwa ngoma hizo 6, tegemea kusikia sauti ya Mr. Blue, tegemea kusikiliza sauti ya Saida Karoli, tegemea kusikiliza sauti ya msanii kama Nyanshiski, tegemea kusikiliza sauti ya watu tofauti tofauti sana, kwa sababu itakuwa ni albamu ambayo itakuwa kwenye CD mtaani. Na kuhakikishia na kuja na albamu ambayo ni kali sana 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 sana. Albamu yangu ya 4, Runtown.